Asante kwa taarifa yako hiyo. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka hili ni dau la habari. Moja kwa moja naelekea huko wilaya ya Kusini ambapo wananchi wa wilaya ya Kusini wametakiwa kujiandaa katika kushiriki mbio za Mwenge wa Uhuru kwa lengo la kuchochea miradi mbalimbali ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa UVCCM Mkoa wa Kusini Unguja, Mohamed Ali Kawaida, akifungua kikao cha matayarisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru, amewasisitiza wajumbe hao kuendeleza kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa Mwenge wa Uhuru pamoja na kushiriki vyema katika sensa.
Lakini ni kawaida kwa Mwenge wa Uhuru unapokuja unakuwa una ujumbe mkuu na ujumbe ndogo ndogo. Kwa Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu jumbe ndogo ndogo zinakuwa ni zile zile tano: mapambano dhidi ya ukimwi, mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya lishe bora, mapambano dhidi ya malaria na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Na ujumbe mkuu wa Mwenge unatokana na mazingira vipi hapo? Kwa Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu ujumbe wake mkubwa ni sensa ya watu na makazi.
Katibu Tawala Wilaya ya Kusini Mbaraka Omar Kasongo amewaomba wadau mbalimbali kutoka serikalini na sekta binafsi kushiriki katika kuchangia fedha zitakazotumika katika harakati za mbio za Mwenge wa Uhuru.
Sensa ina umuhimu mkubwa. Umuhimu wa kwanza, inawezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo, mipango ya maendeleo ile ya muda mfupi, ile ya muda wa kati, lakini na ule ya muda mrefu, kwa sababu idadi ya watu ndio inayowezesha serikali kuleta huduma mbalimbali zikiwemo huduma za kijamii.
Naye mratibu wa mbio za Mwenge Saumu Ali Haji akitoa maelekezo juu ya namna ya ukimbizaji wa mwenge huo katika kuhakikisha vipaumbele vya miradi vinafuatwa kikamilifu.
Ninachokimaanisha kwamba kuwe na ushirikiano wa kutosha wa utendaji wetu wa hizi kazi na hasa ripoti ambayo ni muhimu sana kwa zile sehemu zote ambazo tunazipitia kwa ajili ya aidha ufunguzi, uwekaji wa mawe ya msingi au ukaguzi.
Maulid Kipevu, Z.